Jina ninafahamika kwa Amosi, jina Amosi. Jina la madhabahu nililopewa hapa lililo sahihi sana kwangu ni Nehemia.
Amen.
Nimeona mafanikio yake, maana nimefuatilia maana ya Nehemia, nimepata kuelewa maana ya Nehemia na nikapata maana ya Amos.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mchungaji, Amos alikuwa ni mchungaji, na kazi ya mchungaji ni ngumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu maana niko kwenye utukufu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi Glory hapa ametoa shuhuda ya madhabahu hii asilimia karibia zote. Nilikuwa pale nyuma lakini nilikuwa natafakari sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatafakari kwa sababu sote tunaelewa kile alichokuwa anasema. Mnaelewa vizuri kwa sababu wote ni Wakristo, tumetoka kwenye madhabahu sehemu mbalimbali, tumeona mambo yaliyokuwepo kule na yanayoendelea mahali hapa. Si kwamba ni mara ya kwanza kinachoendelea hapa kwamba hatusikii kwenye madhabahu mengine, lakini yanatokea kwa kuwa na utukufu wa Mungu uko pale, na hapa yanatokea kwa ajili utukufu wa Mungu uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi hapa vyote ametaja, kuna mixer pale, kuna mimbari hii, kuna vitu vya thamani. Spika zile si pesa ndogo. Yaani angekuwa anatamka na fedha zilizonunulia hivi vitu, yaani nyie wenyewe mngejipongeza kwa makofi mengi, maana ni sadaka, ni utukufu wa Bwana ulioko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nina maana kwamba kama si nguvu ya Mungu, kama sio utukufu wa Mungu ulioko hapa, nguvu ya Mungu iliyoko hapa, sidhani kama unaweza ukatoa fedha yako ukatoa madhabahuni, ukatoa hapa kwenda kufanya jambo. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu uko hapa. Utukufu ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tunapotamka utukufu ni nguvu ya Mungu iliyoko hapa ndio inakusukuma kwa mambo unayoyaona wewe mwenyewe, ulichofanyiwa, unachokiona kinatendeka mahali hapa, ndicho kinakufanya wewe uende kwenye akaunti utoe fedha zaidi ya milioni, laki kadhaa, mwingine elfu kadhaa, unajitolea kwenye madhabahu, ni kwa maana umeona nini kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe umekaa umeketi hapa na hujaona utukufu wa Mungu, endelea kuchuchumilia.
Amen.
Iko siku, kuna siku mchungaji wetu hapa alikuwa anatoa mfano wa wanyama wenye kubeba mimba muda mrefu na wenye kubeba mimba muda mfupi. Nadhani kila mtu alipata elimu pale. Ndivyo hivyo hivyo na sisi katika kutembelea neema hii ya wokovu, katika kufanikiwa, katika baraka zetu. Hivyo hivyo kuna kubarikiwa leo leo anaposikia ujumbe hapa, kuna kubarikiwa kesho, kuna mwezi, kuna mwaka. Usiseme umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu huko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nashindwa kusema kwa lugha nyepesi zaidi utukufu ulioko hapa. Ijumaa nilitoa ushuhuda. Mimi uwepo wangu hapa nafurahi. Nafurahi mno. Na kama hakuna utukufu wa Mungu singekuwepo hapa.
Amen.
Na nikashukuru Mungu mimi kwanza kuniokoa, maana ningekuwa sijaokoka kwanza singekuwepo hapa.
Kabisa.
Ningekuwa kwenye mazingira mengine, lakini ninamshukuru Mungu kwanza niko hapa na utukufu wa Mungu uko hapa, na uona mimi matendo makubwa Mungu anatenda kwangu, anatenda kwa watoto wangu, maana mambo ni makubwa, mambo ni ya ajabu katika ulimwengu wa roho yanayotendeka kwa hizi nguvu zingine za pili hizi, lakini kwa neema iliyoko hapa tunafika tu, tunapata kuhudumiwa, maisha yanaendelea, tunafurahi, tunamtukuza Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hivyo mimi namshukuru Mungu.
Kwanza nakushukuru Nabii Glory, namshukuru mchungaji, wazee wa kanisa hapa nawashukuru, pamoja na mwalimu na wale wote watenda kazi wa mahali hapa nawashukuru, maana ni mihimili ya madhabahu hii.
Amen. Amen.
Na ule utukufu ulioko hapa ni kwa ajili yao. Wanapanga ratiba za kufanya maombezi mahali hapa usiku na mchana. Mimi ninawashukuru, maana kama sio wao, ina maana hapa tungeonekana kawaida, ungekuja kama ibada zingine za kawaida, bahasha zingekuwa nyingi, wala mixer haingekuwepo. Yaani chochote, hata drums hazingekuwepo, maana bahasha mwingine anaweka 500, mwingine 1000, itakuja lini? Lakini kwa ule utukufu wa Mungu ulioko hapa, kweli mimi nashukuru wote hawa watumishi wa Mungu ambao wanasimama kwa uaminifu kabisa kuombea madhabahu hii.
Amina.
Na mtumishi wetu nabii amekuwa mwaminifu, maana kama ni mtu anapenda sana nani, hivi vitu havingekuwepo, vingekuwa ndani kwake, maana ni halali yake ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amekuwa na nidhamu ya kumtumikia Mungu, ameheshimu sadaka za watu.
Amina.
Na amekuwa akitembea kwa kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namtukuza Bwana, mimi namshukuru Mungu kwanza kuabudu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana juzi Jumamosi, nadhani ule ushuhuda adui aliona ni kwa roho kidogo. Baada ya kutoka hapa usiku, Bili ali Jumamosi, usiku wa Jumamosi alipata shida sana kwa hali ya kushtukizia tu. Lakini namshukuru Mungu kwa usiku huo, maana ilikuwa ni usiku, ameanza saa 6 za usiku, alali, anapatwa na joto kali la ajabu kabisa. Nikafanya maombi kakucha, akaja hapa akapata maombezi kwa unabii, akapewa maelekezo. Sasa hivi anakiri uzima.
Amen.
Sijapata kutumia fedha yangu kwenda hospitali.
Amina.
Namshukuru Bwana.
Amen.
Sifa na utukufu na kumrudishia Bwana.
Amen.